Hello, karibuni tutengeneze juisi yetu nzuri na tamu sana kwa matunda ambayo yanapatikana nyumbani na ni kwa bei rahisi kabisa. Mahitaji yetu ni kama unavyoyaona hapo, na jamani, ukienda kununua matunda ya sokoni usiseme ya juisi. Ukisema tu ya juisi huwa wanakuwa wameyatenga matunda yaliyolainika, yani mengine hata yameharibika. Wenyewe wanaamini matunda ya juisi lazima yawe yamelainika. Hapana. Matunda ya juisi yanafaa yawe yale ambayo unaweza kuyala. Kama ambavyo huwezi kula embe lililolainika sana, ndivyo ambavyo haitakiwi kutumia hilo kwenye kutengeneza juice. Kama ambavyo huwezi kula parachichi lililolainika sana, ndivyo ambavyo halitakiwi kwenye kutengenezea juisi yako. Kwa hiyo ukifika pale nunua yale matunda ya kula na usiseme ya juisi, huwa wanatenga yale yaliyoanza kuharibika. Ndo wanasema haya ndo matunda ya juisi, lakini si sahihi. Kwa hiyo tutakuwa na maembe yetu, mimi nilitumia maembe matatu nikayakatakata. Tutakuwa na parachichi moja nilikatakata, lakini pia nitakuwa na hiyo passion nilitumia matatu, na nitakuwa na hiyo ginger, mtangawizi ambayo ni option, unaweza kutumia au usitumie. Na nitakuwa na maji kidogo sana, na hii juisi yangu sitaweka sukari. Kwa kuanza kwenye blender yetu tutaweka maembe. Kwa hiyo maembe kidogo, ratio ya maembe iwe kubwa kwa sababu hatuweki sukari kwenye hii juisi yetu ya leo. Na baadaye tutafuata parachichi. Parachichi linatakikana liwe zuri, limeiva, sio limelainika wala sio bichi. Na baadaye tutaweka tangawizi zetu, hizo ni option, unaweza kaweka au usiweke, lakini kama unapenda ule ugwadu ugwadu, uchungu uchungu, ule amini ule pilipili pili, unaweza ukaweka. Na baadaye nitaweka maji kidogo kwa sababu matunda yetu hayana asili ya maji maji. Na nitaweka kidogo kwa sababu leo sitaki kuongeza maji mengi na wala sitaki kuweka sukari. Kwa hiyo utasaga kama inavyoonekana hapo. Tutengeneze za kwetu, maana wamesema za viwandani saa hizi zina kemikali. Mara wao zinaleta kansa na nini. Basi tutumie za asili kwa matunda tulionayo jamani, ili tuepuke hizo kansa. Juisi yangu ya parachichi pamoja na embe imesagika vizuri kama unavyoona hapo. Tutafuata process nyingine ya kusaga pasheni. Sasa pasheni naiweka tofauti. Usichanganye humo, maana hatutaki ile tunakunywa juisi mara kuna vile vidude vyeusi vyeusi, ni kwa sababu unakuwa umesaga ile pasheni. Kwa hiyo tunakuwa na mashaka, yani hivi vyeusi vyeusi ni vinini? Ni ina maana huyu mtu alituwekea mkaa nini huku? Kwa hiyo unaposaga pasheni yako usisage, yani unakuwa unashtua tu, pap, unaachia. Unashtua. Usisage moja kwa moja. Hiyo kushtua ni kwamba zile mbegu hazitasagika, zitabaki tu vile vile nzima nzima. Kwa hiyo utakavyochuja yale madude meusi meusi kama mkaa hayataonekana kwenye juisi. Kwa hiyo tutakapokuwa tunakunywa yale mashaka kwamba huyu mtu labda katuwekea mkaa kwenye juisi yanakuwa hayapo. Kwa hiyo unashtua kama hivyo, afu baadaye unachuja na mbegu zitatoka nzima nzima. Kwa hiyo tutachanganya ile pasheni yetu ambayo tulisaga, tulishtua shtua, tukusaga kabisa. Tutachanganya ama kama unavyoona hamna weusi weusi unaoshuka kwenye hiyo juisi hapo chini, kwa sababu hizo mbegu hazijasagika, zipo tu nzima kama zilivyo, kama nitakavyoonyesha hapo. Kama unavyoona hapo mbegu zimebaki nzima nzima, yani hazijasagika kiasi haziwezi hata kupita kwenye hiyo chujio, yani bado ni nzima kwa sababu hatukuzisaga. Na juisi yetu kama unavyoiona haina vile vidude vyeusi vya kutoka kwenye pasheni, kwa sababu sikusaga na sikuchanganya. Kwa hiyo nilisaga tofauti tofauti na unaona ilivyo hapo. Kama una familia kubwa basi unaweza kuongeza maji na kuweka sukari, lakini mimi nitaitumia kama ilivyo hapo. Juisi yangu ipo tayari, mimi nitaitumia hivyo hata bila kuchuja. We kama unaweza ukachuja utachuja, ukitaka kuongeza sukari utaongeza, ukitaka kuongeza maji utaongeza kulingana na idadi ya watu. Enjoy, ni tamu sana. Bye.